Mr. Tano, nisamehe mume wangu. Najua nimekukosea mimi jamani. Naomba nafasi nyingine mume wangu, naomba nisikilize. Nisikilize mume wangu jamani. Mr. Tano. Mr. Tano, naomba nisikilize. Nisamehe mume wangu. Mr. Tano, nakuahidi nitakuwa mama mwema kwa Sandra mimi nimekukosea. Naomba nisamehe mume wangu. Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe Mr. Tano. Usiniache. Mume wangu bado nakupenda mimi jamani.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Ah.
Wewe tena umefuata nini hapa? Baada ya kuvuruga kule kila kitu kilichoendelea na hatimaye umekuja nyumbani. Kilichokuleta?
Shida yangu ni John. Nataka kuongea naye. Tafadhali, naomba uniitie.
Baba, samahani sana na kuheshimu. Hapa hakuna cha John wala nani. Kama unamtaka semeni, tayari ameshaondoka. Kwa hiyo ondoka tu bila kuleta matatizo yoyote hapa nyumbani. Na iwe mwanzo na mwisho ukanyaga ndani ya nyumba hii au nje ya hili geti. Ondoka.
Hapa mimi siondoki ng'o mpaka nimuone mwanangu. Naomba tafadhali, naomba kaniitie. Nimemfuata John, damu yangu, mwanangu. Na kuomba kaniitie.
Ha? Wewe mzee vipi wewe? Mbona king'ang'a sana? Sasa kaa hapa afu tuone kama John utampata. John.
Umefuata nini hapa? Ha? Umefuata nini hapa? Umeona haitoshi ulivyoniumiza kule, umeamua kunifuata paka huko.
Hujui tu nimesubiri kwa muda gani kupata nafasi kama hii ya leo niweze kuongea nawe mwanangu, ukiwa unajua kuwa unaongea na baba yako.
Wewe sio baba yangu. Sikutambui kabisa. Mzee, na leo iwe mwanzo na mwisho wewe kuja hapa kunitafuta mimi kama mwanao.
No, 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 John. Mimi ni baba yako. Damu yangu inazunguka kwenye mishipa yako. Najua ni ngumu kukubali ukweli, lakini huu ndio ukweli wenyewe. Mimi ni baba yako.
Kama ningekuwa na uwezo wa kuitoa hii damu yako inayozunguka katika mwili wangu, basi ningeshafanya hivyo. Lakini kwa sababu haiwezekani, kamwe hautakuja kunilazimisha mimi kuwa mwanao.
Baba yangu atabaki kuwa Tanu siku zote za maisha yangu mpaka naingia kaburini. Nitalibeba jina la John Tanu Tesha na sio mtu mwingine yoyote yule.
John, najua kipindi chote unaishi unajua Tanu ndio baba yako, lakini naamini utanipa nafasi ya kuwa mimi baba yako, kwa sababu hiyo ni haki yangu na wewe ni mtoto wangu wa damu yangu.
Kwa bahati mbaya hicho kitu Mr. Kani hakitakuja kutokea. Nenda kaendelee na maisha yako na usahau kabisa kuhusu John.
John, kuwa mwelewa, mambo yamebadilika. Yule Tanu unamjua wewe hawezi kukubali tena kuwa wewe ni mwanaye. Wakati wote huo alikuwa akidanganywa na mama yako. Wewe unafikiri anaweza kuwa na moyo huo wa kukupenda kama mwanaye?
Hata kama baba asiponikubali kama mwanaye, kamwe siwezi kumlaumu. Lakini mimi sintaweza kutoka kwenye maisha yake. Nitabaki kujua kama yeye ni baba yangu, na wewe kamwe usije kurudi hapa katika maisha yako. Usirudi hapa.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
John, basi. Basi.
Nifanye nini mimi Sandra? Mtu niliyempenda na kumuona kama Mungu kwangu, eti leo hii naambiwa sio baba yangu mzazi. Kweli Sandra, naambiwa hivyo sio baba yangu mzazi kweli? Mimi naona kama Mungu ananionea Sandra. Au mimi nimefanya dhambi kubwa sana eh?
Wewe hauna makosa. Mwenye makosa ni yule aliyoficha ukweli kwa muda mrefu.
Katika maisha yangu natamani ningepewa nafasi ya kuchagua mama kwa mara ya pili, basi ningemchagua mama aliye bora na mkweli. Nipo gizani Sandra, nipo gizani, sijui naenda wapi, sijui nifanye nini, mimi sijui nifanye nini, sijui kitu chochote mimi Sandra, sielewi, sijui chochote. Natamani hata nisingezaliwa na mama kama yeye. Najuta Sandra, najuta.
Usiseme hivyo John. Siku zote mama hawezi kumuumiza mwanaye. Mtoto wake atabaki kuwa mtoto wake tu. Huenda yeye alifanya hivyo alijiona yuko sawa. Lakini Alifanya yote hayo kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata baba bora na malezi mazuri.
Lakini hakuwa na sababu ya kutumia silaha ya uongo. Mimi na baba wote ni wahanga wa maamuzi yake, Sandra.
Nakuelewa. Nakuelewa sana tu. Wakati anafanya hayo yote, yeye alijiona yuko sawa. Alijiona yuko sahihi. John, jaribu kumsamehe mama yako, kwa sababu yeye pia alikulea tumboni kwake miezi 9. Alidiriki kutaka kupoteza uhai wake kwa ajili tu ya kukutoa wewe. Kuna watu hawana mama. Kuna watu wanatamani hata wangepata mama kama wako, lakini ndo haiwezekani. Jaribu kumpa nafasi nyingine. Mimi naamini atabadilika kwa sababu anakupenda sana.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Oh, moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Shoga yangu nimekuja unipe umbea. Maana tena yule kijini mtu shoga yangu. Kwani asitoke karantini? Kwani tulitoka?
Nililiona drama zima. Nikupe habari za kwenye harusi kwani nilienda shoga yangu? Mpango tuliopanga niwapitie kama kawaida, nimekuja pale. Si ndio namuona yule mwanamke anawakusanya kama kuku wa kienyeji anawapeleka ndani. Nikasema we, nisije nikajitafutia la kujitafutia, niende zangu nyumbani. Nikajichimbia.
Lakini ungeenda tu shoga yangu. Ah. Ona sasa mambo mazuri yametupita. Haya huo ubuyu tutatoa wapi sisi kwenye shughuli kilichoendelea huko?
Nilikuwa nimeipania sana hiyo harusi. Ehe, ningeenda kama nani? Na isitoshe ukumbi wenyewe nilikuwa siujui. Kadi mnazo nyinyi na mmefungiwa ndani kama kuku. Aka. Nikaona nirudi zangu nyumbani, nitulie zangu, maisha mengine yaendelee shoga yangu.
Maskini, pole sana shoga yangu. Sema yule mwanamke najua kanikera eh? Nikaniboa kule. Yaani sijui hata nitamwambia nini sana. Maana kanikata sana yule dada. Kama lichawi.
Usijali. Sandra ni muelewa, atakuelewa tu. Ehe, vipi wewe jini makata bado anawaandama?
Shoga yangu ulipo tu linapendeza kama gari bovu shoga yangu. Yaani limeniboa kweli yani. Ah.
Shosti, tujipe pole tu kwa kutokwenda kwenye shughuli.
Nakwambia.
Na hapa tunabidi tutandike maana soko kuamka hivi mtoto wa kike mpaka sasa hivi sijajiandaa chochote.
Wewe vipi? Mbona mpaka sasa hivi uko hapa? Inabidi uende kwa Mr. Tano ili ujue nini kinachoendelea.
Sasa mama, mimi nirudi kule kwenda kufanya nini? Eh? Ningekuwa na mimba iko ndo kingekuwa kisingizio. Lakini mimba yenyewe haipo. Yaani nachanganyikiwa hata sijui nifanyeje jamani.
Haijalishi hata kama mimba imeharibika, bado ni jukumu lao wao kukutunza.
Yaani mama bwana. Jukumu la Semeni au la mlinzi pale getini. Kwa sababu Tano hayamuhusu. Na unajua kabisa John hana chake. Kwa hiyo unataka nirudi pale niwe house girl wao au?
Kwa hiyo nataka kukata tamaa mapema.
Sio kukata tamaa mama, mambo yameharibika. Hatuna chetu pale. Usichoelewa ni kitu gani mama yangu?
Mambo mengine hayahitaji hata ubishi. Ila kilichopo, nisikilize mimi ambacho ninachokwambia. Inabidi uende kule ili ujue nini kinachoendelea. Kama utaendelea kubaki hapa, bado sisi itakuwa ni ngumu kwetu sisi kuweza kufanya mpango mwingine. Mimi sasa hivi akili yangu imeshanoki. Yaani sina mpango wowote ambao ninaofikiria kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni heri ukiwa pale tutajua nini cha kufanya, tutaanzia wapi na tutafanya nini.
Lakini mama,
Lakini kitu gani? Suzi, elewa basi ninachokwambia.
basi sawa, mimi ngoja niende. Lakini hata sijui naenda kusema nini Mungu wangu. Sijui hata nitawakuta kwenye hali gani.
Wewe mimi nisikilize mimi mamako. Hawata kufanya chochote. Na hiyo jeuri hawana. Hebu nenda mwanangu. Sawa?
Una akili kweli? Eh? Unawezaje kuvunja ndoa ya rafiki yako tena kwa mikono yako wewe mwenyewe? Rafiki ambaye mlikuwa mnakaa na kuongea naye kila siku, mnapanga mipango. Leo hii unavunja ndoa yake. Umekaa ukawaza kuhusu furaha yake au furaha watu wengine? Eh? Umeharibu maisha yangu sasa Tina. Najutia ni kwa nini nimekupa thamani katika maisha yangu. Tina, umeharibu maisha yangu kwa sababu ya kitu tu ulichokifanya wewe, na kwa sababu tu ya kuhitaji furaha yako. Hujawaza watu wengine. Wewe ni mwanamke wa design gani? Eh?
King, ulishawahi kukaa hata dakika chache na kuwaza kuhusu furaha yangu? Ni siku ngapi mimi na yeye hatujaonana? Lakini hujawahi kunipigia simu na kuniuliza uko wapi au unaendeleaje. Leo nawaza kuhusu furaha za watu wengine. Wewe sema tu kilichokuuma kwa sababu John hajamuoa Suzy. Isitoshe unampenda Sandra.
Ndiyo, nampenda Sandra. Tena nampenda kuliko mwanamke yeyote yule unayemfikiria wewe. Sandra ni mwanamke ambaye anajua thamani ya mapenzi yangu. Sandra ni mwanamke ambaye amenifundisha vingi katika mapenzi yangu, tofauti na mwanamke mwingine. Na hata siku moja usije ukafikiria kwamba endapo nikamkosa Sandra nitakaa nikaishi na wewe. Never. Msimamo wangu uko pale pale kama masika. Hakuna wa kulibadilisha hili. Nakuchukia Tina. Umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu.
Nalijua hilo. Na ndio maana sasa hivi siwazi chochote ambacho wewe au mtu mwingine kinaweza kumfurahisha au kumuumiza. Najali ninachotaka mimi, sio anachotaka watu wengine. Nimeamua kufanya maisha yangu. Sitarudia tena ule upumbavu wa kukubembeleza wewe King. Kwa sababu Tina sasa hivi sio wa kukubembeleza wewe. Na kaa ukijua utajutia kunipoteza.
Hakika kesho ni fumbo kubwa, sawa na kitendawili, kwa sababu hujui kitu gani kitatokea. Hii familia ilikuwa familia yenye upendo na amani na furaha, lakini leo hii huzuni na vilio ndo vimetanda ndani ya nyumba, na sijui furaha hiyo itarejea lini.
Sandra, habari za saa hizi?
Kama unavyoziona,
Ah, vipi baba na mama wapo? Pia John yupo au amefukuzwa?
mimi ni mfalme njozi. Yaani unakuta watu wametulia na mambo yao, unaanza kuuliza maswali ya kijinga jinga tu. Wewe John si una namba yake? Kwa nini usimpigie?
Sasa mimi kosa langu lipi? Mtu unaulizwa vizuri, baada alijibu vizuri.
Kani, umeharibu maisha yangu na ya John. Kwa ulilolifanya sitoweza kukusamehe kamwe. Naahidi kukuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Sandra.
Ni mimi. Pole sana kwa kilichotokea.
Suzi, unafanya nini hapa?
John, nakupenda sana. Haijalishi wewe ni mtoto wa Tano au ni mlinzi. Lakini hisia zangu bado zipo pale pale, mume wangu.
Suzi, kwa sababu siko hivyo, embu tafadhali naomba uniache mwenyewe, kwa sababu sijisikii kusikia chochote kile.
John, mimi hapa sijaja kukusumbua. Nimekuja kuongelea swala la ndoa. Na vipi kuhusiana na Tano, utaendelea kuwa mtoto wake?
Suzi,
Lakini hata tunaongea na umuhimu kwa ajili ya familia yetu. Kila mtu anajua kabisa kuwa wewe ni mume wangu. Sasa kwa nini tusifunge ndoa tu jamani? Lakini hata tunaongea na umuhimu kwa ajili ya familia yetu. Kila mtu anajua kabisa kuwa wewe ni mume wangu. Sasa kwa nini tusifunge ndoa tu jamani?
Suzi, nimesema nipishe basi. Au unataka mimi ndo niondoke ubaki wewe hapa? Ha? We vipi?
Mimi nataka kukaa nawe bwana hapa hapa.
We, hem nenda nje.
Naondoka.
Suzi, kwa kilichotokea sidhani kama nina nafasi ya kurudi tena pale ndani. Ila hiyo nafasi unayo wewe. Hivyo fanya juu chini niweze kurudi tena mjengoni. La sivyo nitaanika machafu yako yote uliowahi kuyafanya, na kuwa ile mimba uliokuwa nayo haikuwa ya John. Wewe na mama yako mlitudanganya. Na kuomba ufanye nilichokuambia, la sivyo nitaanika kila kitu na tukose wote.
Sasa unataka mimi nifanye nini? Ikiwa nyinyi ndio mlioharibu shughuli yangu kwa kuongea kiholela holela pale ukumbini. Kwani mlikosa sehemu nyingine kwenda kuongelea?
We! Binti, tena usinikumbushe kilichotokea. Usije ukafikiria mimi nimeondoka pale ndani eti ukaanza kunipanda mimi kichwani. Mimi sio mtoto mwenzio. Unanielewa? Fanya kile nilichokuambia, la sivyo utakosa kila kitu.